Suratul A'la imeteremka Makka. Sura hii imeanza kwa kumtakasa huyo aliyeumba vitu vyote na akavifanya vyote sawa kwa kuvishughulikia na akakadiria kila kitu kwa kinavyosilihi, basi akakiongoza akifikirie hivyo. Na akaotesha malisho ya wanyama na halafu akayafanya makavu yaliyoingia weusi. Kisha aya zikatoa habari kwamba Mwenyezi Mungu atamsomesha mtume wake Quran naye ataihifadhi, wala hatosahau chochote katika hivyo ila apende Mwenyezi Mungu, na atamsahilishia kwa wepesi. Kisha sura inamuamrisha mtume akumbushe kwa Quran apate kukumbuka mwenye kuogopa na ajitenge na ukumbusho huo mwovu atakayeingia kwenye moto mkubwa. Na aya zimetilia mkazo kwamba uokovu ni wa mwenye kujisafisha na akalikumbuka jina la Mola wake mlezi na akasali. Na sura imehitimisha kwa kubaini kwamba yaliyokuja humu yamethibiti katika vitabu vya zamani, vitabu vya Ibrahim na Musa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
سبح اسم ربك الأعلى
Litakase jina la Mola wako mlezi aliye juu kabisa,
الذي خلق فسوى
aliyeumba na akaweka sawa,
والذي قدر فهدى
na ambaye amekadiria na akaongoa,
والذي أخرج المرعى
na aliyeotesha malisho
فجعله غثاء أحوى.
kisha akayafanya makavu meusi.
سنقرئك فلا تنسى
Tutakusomesha wala hutasahau,
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
ila akipenda Mwenyezi Mungu, hakika yeye anayajua yaliyo dhahiri na yaliyofichikana.
ونيسرك لليسرى
Na tutakusahilishia yawe mepesi.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Basi kumbusha kama kukumbusha kunafaa.
سيذكر من يخشى
Atakumbuka mwenye kuogopa,
ويتجنبها الأشقى
na atajitenga mbali nayo mpotovu,
الذي يصلى النار الكبرى
ambaye atauingia moto mkubwa.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Tena humo hatakufa wala hawi hai.
قد أفلح من تزكى
Hakika amekwisha fanikiwa aliyejitakasa,
وذكر اسم ربه فصلى.
na akakumbuka jina la Mola wake mlezi na akasali.
بل تؤثرون الحياة الدنيا
Lakini nyinyi mna khiari maisha ya dunia,
والآخرة خير وأبقى.
na akhera ni bora na yenye kudumu zaidi.
إن هذا لفي الصحف الأولى
Hakika haya yamo katika vitabu vya mwanzo,
صحف Ibrahim وموسى.
vitabu vya Ibrahimu na Musa.